Naona wakifanikiwa kuzuia uchaguzi Chadema.
Sidhani.
Na kama Chadema watashindwa kuzuia uchaguzi na wameshabeba hiyo ajenda kwamba watauzuia uchaguzi, tuwatafsiri kwamba ni washindwa, wameshindwa kuibeba ajenda na kuisimamia.
Kusimamia.
Yes, tunapima malengo ya taasisi kwa kuweza kutimiza malengo husika. Kwa sababu unajua chama kinavyojifungia na kufanya wanaita retreat. Yani wanaita zile side, yani kukaa kwenye kodo na kujifungia na kufanya tathmini, unafanya retreat. Mnapotengeneza kwa mfano target ya chama, kwamba sisi target yetu kwa mfano kushinda uchaguzi. Target yetu kwa mfano sisi ni kuzuia uchaguzi. Kwa maana ni kwamba mafanikio yenu yatapimwa namna gani mmeweza kushinda uchaguzi au kuzuia uchaguzi. Kwa kama Chadema isipoweza kuzuia uchaguzi, maana ni kwamba itakuwa imefeli katika malengo yake. Lakini kwamba hoja ya msingi ya Chadema nafikiri kwamba namna gani Chadema itakavyokuwa baada ya uchaguzi. Sawa, kwa sababu siasa ni kitu ambacho ni continuous, yani kinaendelea. Kwa sababu mwanzo mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwendelezo wa uchaguzi mwingine. Sasa namna gani wale makada wanasiasa wanaweza kuwa kwenye mwamvuli wa Chadema baada ya uchaguzi? Kwa sababu tukumbuke kwamba mwaka 2020 Chadema ilipata mbunge mmoja. Mwaka 2015 alipata wabunge zaidi ya 78. Kwa ni kwamba je, hawa wanasiasa wataendelea kufanya siasa wakiwa nje ya mfumo wa kisiasa kuelekea mwaka 2030 na zikawakuza.
zikawakuza
Na kama ufahamu kwamba ili uweze kukua kitaasisi lazima uweze kushiriki uchaguzi. Na fursa kubwa ya kushiriki uchaguzi ni maana ni kwamba cha kwanza, ukipata wabunge unapata ruzuku ya chama. Ukipata wabunge chama chako kinaweza kuuzika mbele ya macho ya Watanzania. Ukiingia kwenye uchaguzi unaweza kwenda kuuza sera, kwenda kuuza ilani, utafanya branding na marketing ya chama. Kwa hiyo kama usiposhiriki uchaguzi ni kwamba zile fursa za kiuchaguzi huwezi kuzipata. Lakini vile ni kwamba tazama kwa mfano mkakati wa ACT Wazalendo. Wao wanaamini kwamba kuingia katika uchaguzi ni sehemu ya chama kuweza kukua. Kama vile ambavyo naamini G55 ambao kutoka Chadema kwenda Chauma. Kwa hiyo wengi ambao wanajenga dhana ya kutoshiriki uchaguzi wanaangalia athari, namna gani chama kinakuwa sio relevant, yani kinakuwa sio sehemu ya mchakato wa kidemokrasia, kwa sababu uchaguzi ndio tukio kubwa kwenye mfumo wa kisiasa.
Okay. The Bantu, the Bantu.